Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amesikitishwa na kile alichokiita ubinafsi wa viongozi mkoani hapa kushindwa kujali maslahi ya wananchi kufuatia ripoti ya kilimo ya mkoa kuonesha zaidi ya tani 100 za mbegu ziko ghalani, huku wananchi wakilalamika kukosa mbegu hizo. Akizungumza katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa RCC, Serukamba amesema kitendo hicho kinatafsiri kiwango cha juu cha ubinafsi wa viongozi hao, huku akiwataka kujiandaa kulipa mbegu hizo kwa asa iwapo zitasalia ghalani hadi mwishoni mwa msimu.
Test my patience. Tumeika kikao hapa, tukaitana wote, tukakubaliana, tukaombe. Tena ilikuwa tunaomba tani 1000 karibia na 200. Tukaenda kilimo sababu tutapata tani 500. Tukaitana vikao na madaiko wenu, tukasema hizi mnaenda mnakopa, wenye hela walipe, wengine tutawakata wakati wa mavuno. Tumekubaliana wote hapa. Nikamleta waziri wa kilimo pale ndani, watu wote wakiwepo, wakati ana launch msimu, akasema mbegu hizi tunawakopesha, mtalipa wakati wa nini? Wa mavuno. Watu wote mnakaa ofisini, kwa sababu mambo yenyewe ya wananchi hayawahusu. Kwa whether mbegu zimeenda you don't care, whether hazijaenda you don't care. Hii sio sawa. Kuna vitu tuvipe priority. Serikali imeamua kwamba nawapa ruzuku wananchi, si ndio jamani? Rais ameamua, anatuletea sisi, tunashindwa kuwafanya wananchi wapate faida hii. Why are we here? Hii ni level kubwa sana ya kutojali mambo ya wananchi. Napewa majibu, kuna utaratibu wa kulima hapa. Huwa wanalima mvua zinapoanza kuisha. Haya, nikakubali. Sasa mvua zinaisha, tunakwenda mwezi wa 4. Tutaonekana watu wa hovyo tusiosaidia watu. Hii level ya ubinafsi imezidi. Na mnataka watu tucheke cheke tu hapa. Tunakuja hapa leo jioni, tukitoka hapa lazima tuandikishe posho hapa, lazima tupate, usipopata posho utalalamika. Sisi ni watu gani ambao hatuko responsible to this level? Sasa zile halmashauri ambazo hawezi kugawa, kama mnaona hamgawi, kuna watu huko halmashauri zinaweza zikagawa, zipelekeni kule zikagawana. Tena pale Manyoni zimekuta zimetupwa kwenye walienda kukagua wakakuta ziko kwenye joto zinaharibika. Hilo deni ni la kwenu. Wananchi mmewakosesha, mtabaki nazo ofisini kwenu, lakini mtafanyaje? Mtalipa.
Baadhi ya viongozi wa halmashauri ambao wamehudhuria katika kikao hicho wameeleza sababu za kushindwa kugawa kwa ufanisi mbegu hizo, sababu ambazo mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amesema hazina mashiko.
Kwenye maghala pale Ikungi tulikuwa na tani 4 ambazo zimebaki kwa ajili ya kata ya Ikungi, lakini mbegu zote tumeshazisambaza, ziko kwenye kata, ziko kwenye vijiji, na wananchi waliokuwa wanapanda, mvua ilikatika kidogo hapa katikati. Mvua ilivyoanza sasa hivi tayari mbegu zile tumeshazikopesha na wananchi wanaendelea na kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa manispaa mbegu hizi tulizigawa kwenye kata, vijiji pamoja na vitongoji, na ndio maana unaona tani tulipewa tani 4. Tumebakiza hizi tani ambazo ziliripotiwa wiki iliyopita kilo 700. Wiki iliyopita tulisisitiza, na saa hizi mvua zimenyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, natarajia kufikia wiki ijayo zitakuwa zime.
Utajitahidi kufuatilia kuona kwamba watendaji wa vijiji wanazitoa zile mbegu kutoka vijijini na kuwafikia wananchi.
Hizi tani 11 zilizobaki tutazigawa, tutahakikisha wiki ijayo zitakuwa zimeisha.
Tunaendelea kukopesha na tutaleta taarifa.
Tani 16 zilienda kwa wakulima moja kwa moja na tani 9 tumewapa maafisa ugani kwa ajili ya kuzigawa. Kwa hiyo sisi ni kiasi kidogo sana ambacho
Mzee, tani 8.31 hujagawa, ziko kwenye mastoo yako. Kwa nenda kajumlishe, niletee fedha ya tani 8.31.
Sawa mheshimiwa.
Mkuu wa wilaya ya Iramba Suleimani Mwenda amesema wakulima wamekuwa wakiambiwa walipie fedha taslimu ili kupata mbegu hizo badala ya kukopeshwa kama ambavyo serikali imeelekeza.
Tulikubaliana wakulima wakakopeshwa, baada ya mavuno walipe. Wakurugenzi wakaona hiyo ni riski, wakaona wa insist zaidi kwenye kulipa kuliko kutoa rumu ile pana ya kukopesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi Jumanne nilikuwa na mkutano katika kijiji cha Mgongo na Chongashelui. Amesimama mwananchi.
Mbegu za alizeti hawajazipata. Nikamuuliza mtendaji pale afisa kilimo, wana tani 2 ziko ofisini. Aniambia maelekezo tuliopewa sisi walipe hela kwanza ndio tuwape mbegu, na wananchi wanazitaka. So Kisongasheui kule na Mgongo najua kale sana, kwa hiyo miche yote imekufa. Mvua hizi ambazo zinanyesha sasa wanataka kujaribu tena. Kwa hiyo in practice ni kwamba wana insist zaidi wakulima watoe fedha, lakini tulichokubaliana ni kwamba watu wapewe mbegu kwanza, walipe baada ya mavuno.
Kutoka hapa nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.